Naam, habari za wakati huu wanahabari, habari za wakati huu ndugu wanachama na mashabiki wa Young Africans, karibuni sana. Bila shaka tuko mbashara hapa Azam TV, lakini pia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara kwenye mkutano huu na wanahabari ambao klabu yetu Young Africans imeweza kualika hapo siku ya jana. Binafsi naitwa Alwatan Abdulaziz kutoka idara ya habari na mawasiliano Young Africans, na nachukua fursa hii kuweza kutambua uwepo wa Benson Mahenya, Group CEO wa GSM, GSM Beverage, lakini pia Davis Kato, Group Legal Counselor kutoka GSM. Lakini pia nachukua nafasi hii kuweza kutambua uwepo wa Sabrina Msuya, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka SportPesa. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Tracy Humphreys, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko kutokea SportPesa. Lakini pia washirika wetu CRDB, napenda kutambua uwepo wa Muhumiliza Buberwa, mkuu wa kanda ya Dar es Salaam CRDB. Yes, huu ni mwendelezo wa kuelekea kilele cha siku ya mwananchi Agosti 4, na kinachoendelea hapa ni kile ambacho kimepangwa katika mtiririko ambao huwa unapangwa siku zote. Kama mnavyofahamu wananchi, kama mnavyofahamu wanachama wa Young Africans, wapenzi na mashabiki wa timu hii, klabu yenu haijawahi kuwa na mambo ya kukurupuka kurupuka. Yanapangwa mambo, yanafanyika mambo, na leo tunakwenda kuendeleza kile ambacho kimepangwa kwa uthubutu uliokithiri. Yes, napenda pia kutambua uwepo wa mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick, naye tupo naye hapa na kuna mengi ambayo tunakwenda kuyafahamu. Kumbuka Yanga imefanya kick off ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi hapo jana, na leo ni mwendelezo, na hapa tuna mengi ya kuyatambua, tuna mengi ya kuyafahamu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick atueleze nini hasa kilichotuita hapa, nini kilichokutanisha sisi wanahabari, hususan kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi Agosti 4. Karibu sana ndugu yangu Simon Patrick, uweze kuzungumza na wanahabari, uweze kuzungumza na wananchi wakikusikia.
Habari ya asubuhi. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwenye mkutano wetu mwingine dhidi ya waandishi wa habari kuelekea kuwahabarisha umma. Awali ya yote nianze kutambua uwepo wa Mr. Benson Mahenya kama Group CEO wa makampuni ya GSM. Upande wangu wa kushoto nitambue uwepo wa Mr. Davis Kato ambaye ni mkuu wa idara ya sheria ya group la GSM. Baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye lengo la mkutano wetu wa leo. Hautakuwa mrefu sana, ni mfupi. Cha kwanza, kama mnavyojua, hapo jana klabu ya Yanga ili kick off wiki ya Mwananchi, na kama mnavyotambua timu yetu ilifika jana usiku kutoka kule South Africa kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Hivyo viongozi wote ambao waliambatana na timu walifika jana usiku, wapo mapumzikoni kwa siku ya leo, na kuamua basi kuniagiza mimi kama mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga kwa niaba ya viongozi wetu wote na kamati ya utendaji kuja kucommunicate na wanachama wetu juu ambayo nitayasema. Cha kwanza, mkutano wetu wa leo ni kuwatambulisha washirika wetu kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Kama mnavyojua, kilele chetu cha wiki ya Mwananchi kitakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo Jumapili. Hivyo ni vema na tumekuwa na utaratibu huu wa kuwatambulisha washirika wetu ambao tunashirikiana nao kuelekea kwenye sherehe zetu za wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi.
Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, hao ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa Wiki ya Mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB. Kwa hiyo hao ndio wadhamini au washirika wetu ambao tutaelekea nao kwenye kilele cha Wiki ya Mwananchi. Watakuwa in control ya shughuli nzima ya Wiki ya Mwananchi ambayo itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini nitumie fursa hii kuwapa habari njema wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi tumeongeza washirika wengine wawili ambao wanakuja kuongeza tija na monetary contribution kwenye sherehe zetu au shamra shamra zetu za Wiki ya Mwananchi. Mshirika wa kwanza ambao tumemwongeza ambao ni mpya kabisa ni benki ya Equity. Tumeingia makubaliano na benki ya Equity, lakini kutokana na nature ya mkataba wetu tumekubaliana kwamba hatuta disclose chochote kuhusu maudhui ya mkataba huo. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwatambua rasmi kama wadhamini na washirika wenza wa sherehe za Wiki ya Mwananchi ambazo zitafanyika kilele chake tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee pia nitumie fursa hii kutambulisha mshirika mwingine ambaye anaitwa GSM Beverage, naye atakuwa mdhamini mwenza kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi. Sitaongea mengi kuhusu mdhamini huyu kwa sababu kulia kwangu yupo mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa makampuni yote ya GSM. Atakuja kuelezea kwa undani kuhusu makubaliano yetu na GSM Beverage. Cha nne, nichukue fursa hii kuwaomba sasa support wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF, Baraza la Michezo la Taifa, serikali kwa ujumla wake, Jeshi la Polisi, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kuisupport klabu ya Yanga kuelekea katika maadhimisho ya siku yake ya Siku ya Mwananchi ambayo kama tulivyosema itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa makampuni ya GSM Mr. Benson Mahenya ili kusudi aweze kuhabarisha umma nini GSM Beverage inatuletea kuelekea Wiki ya Mwananchi, na huu mkataba wa udhamini ambao tunaingia utakuwaje na utakuwa na thamani gani. Nichukue fursa hii kukaribisha Mr. Benson, karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Benson Mahenya, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa makampuni ya GSM. Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, kwa Katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba uko udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Tunawatakia Yanga kila laheri katika juhudi zao za michezo, katika kutoa raha kwa jamii na wapenzi wa timu ya Yanga, lakini pia katika kukuza michezo kwa ujumla nchini Tanzania na katika bara zima la Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyomsikiliza CEO wa GSM Group kuhusu udhamini ambao GSM inaenda kuongeza katika udhamini ambao tayari upo kati ya Yanga na GSM. Hivyo basi hii ni neema kwa wanayanga, ni neema kwa wananchi wote, kwa maana rasmi sasa kampuni ya GSM itaanza kutoa product za maji ya kunywa ambayo itakuwa zinasambazwa Tanzania nzima. Vivyo vivyo watatoa vinywaji vya juices na soda ambazo zote zitakuwa zikitangazwa na kampuni ya Yanga katika kusupport jitihada za mdhamini wetu GSM. Baada ya kusema hayo, tunaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba huo. Baada ya hapo, tutaendelea na ratiba nyingine. Hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha Davis kwa ajili ya kutuletea mikataba ili tusaini na tumalize zoezi.
Tukio hilo la Young Africans kusaini mkataba na makampuni hayo ambayo yameweka wazi kushirikiana na Yanga, na hii ni kuelekea katika kile kilele cha Wiki ya Mwananchi, kama jinsi ambavyo unapoona bango kule linavyosomeka nyuma, hao ndio watu ambao ama ndio sponsors wa Young Africans, lakini kuna hao ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwa sponsors wa ama wadhamini wa Wiki ya Mwananchi kuelekea Jumapili tarehe 4, kama jinsi ambavyo jana ilitangazwa. Ally Kamwe wakati anatoa ratiba ile waliweka wazi kwamba leo ndio siku ambayo watatangaza mdhamini wa Wiki ya Mwananchi, na GSM Group of Companies wamejitokeza na kwamba wao watalibeba hilo la Wiki ya Mwananchi kama ambavyo wameibeba Young Africans katika mambo mengi ambayo yamefanya Yanga ifanikiwe katika vitu mbalimbali kwenye misimu tofauti tofauti, na Yanga ikiwa imewakilishwa hapo na Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria wa Young Africans, na upande wa pili ni CEO wa makampuni ya GSM. Na ndivyo ambavyo tukio hilo lilivyokwenda na kukamilika kwake la kusaini mkataba huo wa udhamini kati ya Yanga na GSM Group of Companies kuelekea katika kilele cha Wiki ya Mwananchi Jumapili.
Nia wanafuatilia. Karibu ndugu yangu.